Majina naitwa Salim Shabani. Mheshimiwa DC, tulikaa muda mrefu sana kukusubiria. Mimi kero yangu hasa kubwa inahusika na masuala ya ardhi. Mheshimiwa DC, hapa Gedamara tuna tatizo la mgogoro wa ardhi ambao umeikumba hiki kijiji takriban mwaka wa pili sasa. Kijiji cha Gedamara kilikuwa na eneo tengwa ambalo ni eneo la msitu wa kijiji. Eneo hili lilivamiwa taratibu kuanzia miaka mitatu minne iliyopita, lakini mwaka jana ndo lilimaliziwa kabisa. Na wahusika wakubwa wa mgogoro huu ni halmashauri ya kijiji, ambao halmashauri ya kijiji waliamua kwenda kugawana lile eneo na kulimalizia. Tukihoji kwenye mkutano, Mheshimiwa DC, wengine tumeshapata matatizo kwa sababu ya kukamatwa, kwa sababu ya kuhoji vitu kama hivi. Ukihoji kwamba kwa nini ardhi tengwa ile imechukuliwa na haijulikani ilipoenda na kina nani waliogawana na mkutano wa lini na muhtasari uko wapi wa mgao, kesho naambiwa umevuruga mkutano na askari anakuja hapa anakamata, unawekwa ndani. Na watu wamekuwa waoga, ndio maana hata wengine wanaogopa kuongea, kwa sababu alisema Mheshimiwa DC akija ataondoka na baadhi ya majina ambayo tumeshamwambia kuna watu wanasumbua kijiji. Mheshimiwa DC, naomba wewe leo uko hapa, wahoji hao ambao wanalalamikiwa na wananchi. Mgao huo wanaosema wa mwaka 2003 ulimaliza hilo eneo. Kuna dokumenti ambazo ni za mwaka 2016. Amesaini aliyekuwa mtendaji ambaye amefariki mwaka jana. Amesaini kwamba kuna mtu alipewa idhini au kibali cha kwenda kukata miti mikavu kwenye eneo la msitu mwaka 2016, amesaini yeye na hiyo dokumenti ipo. Lakini hata ukisema na dokumenti zipo, bado hatupati ufafanuzi. Hiyo dokumenti ipo ambayo alipewa mwananchi mmojawapo kati ya wananchi wa kijiji cha Gedamara baada ya nyumba yake kuungua, aliambiwa chukua kibali hiki kakate miti mikavu. Huyo ni wa kwanza. Wa pili alipata mgogoro wa pande zinazopakana na shamba lake. Walipofikishana kwenye ofisi ya kijiji, jamaa huyo alipewa maandishi yanayoonyesha shamba lake kwa upande mmojawapo linapakana na msitu wa kijiji. Kama kuna msitu wa kijiji mwaka 2016, miaka minne iliyopita msitu wa kijiji ulikuwepo. Leo tunaambiwa msitu wa kijiji haukuwepo, na nyie mnaohoji mlikuwa watoto wadogo. Sasa mimi naomba DC, kama tunahoji aidha hata mapato na matumizi, kesho ni maaskari wanatukamata. Je, haturuhusiwi kuhoji chochote kwenye huu mkutano?
Halmashauri hiyo, kwa sababu kila siku tunawalalamikia kwa ardhi yetu waliopokonya. Sisi, mimi nimekamatwa sana kuhusiana na hili. Mimi ni moja ya
Kwenye hii hoja ya Bwana Salimu, na wewe ulikamatwa kwa kosa gani?
Alitengenezwa tu mimi kuna shamba nimehusika kule kufanyaje,
kwamba Ulipofika polisi uliambiwa kesi yako ni nini?
Kwani kuna kesi? Nikaachiwa. Mwenyekiti tena akanipeleka. Wahoji kweli kweli hao watu wako, maana wanatumia leja.
Leo tutaelewana.
Wanatumia leja ile kwa boshen kwamba waligawiwa 2000 na ngapi? 2003.
Hebu niambieni, ni lini mlikaa mkaamua kugawa huu msitu ambao mliamua msitu uhifadhiwe? Maana heka heka hii imekuwa nyingi mno, mara sijui wapi wapi. Hebu tuelewane leo. Kwanza nataka nijue mkutano mkuu wa kijiji hiki
wa ardhi eneo la Arei ni wa muda mrefu kama alivyoongelea, nijibu tu moja kwa moja. Tuliushughulikia tukadai nyaraka ambazo zinaonyesha kwamba Gedamara alikaa kugawa hii ardhi kwenye mkutano. Kwa hiyo na kama utakumbuka, waliwahi kuagiza wajumbe tukawateua tume kwa ajili ya kuchunguza hili swala. Ofisi ya ardhi ilishiriki Ya, walikuja mpima wa ardhi wakashiriki, alikuja afisa tarafa.
ya wilaya. Okay.
Bila shaka kama sikosea alikuja na mwanasheria. Walishiriki kwenye swala hili wakatafuta nyaraka. Baada ya kujiridhisha taarifa ambayo nilikuwa nimetatua kupitia kata, wananchi hawajalizika, nao wakaja kujiridhisha zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kuna nyaraka ambazo zinaonyesha ugawaji wa hilo eneo la Arei. Kuna muhtasari wa mwaka 2003 ambao umeongelea kugawa eneo la Arei ekari 250. Kuna muhtasari wa mwaka 2012 tarehe 20 mwezi wa kwanza ambao uliongelea kugawa eneo hilo hilo. Lakini pia kuna muhtasari wa mwaka 2019 ambao ukaongelea ugawaji wa ardhi kijiji cha Gedamara.
Hiyo kwa nini vikao vilikuwa vingi walikuwa wanagawa kidogo kidogo? Hii inayopigiwa kelele ni
Nitasoma hapa. Maana muhtasari hapa nitaenda kwenye kipengele
Twende haraka haraka bwana. Mimi nataka kama watu hawaelewani leo wachukue shamba lao mambo yaishe. Si kijiji ndio waliamua kugawa, wakiamua kunyang'anya tena wananyang'anya.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya,
Maana tusisumbuane hapa.
Huu muhtasari wa 2012 Waliuongelea kwenye agenda ya kwanza, wanasema eneo la malisho. Baada ya maamuzi ya kugawanya katika mkutano uliopitishwa wa tarehe 5 mwezi wa 9 2011, kwa pamoja wameafiki kuwa eneo hilo ligawanywe kwa vijana ambao hawana maeneo, kila mmoja ni ekari 4 na kila eka ilikuwa inachangiwa shilingi 1000 na vijana watume maombi ofisi ya kijiji. Kwa hiyo
Vijana hao ambao vijana wa majina yao yako wapi? Hayo majina yao vijana?
majina yapo kwenye reja ya mgao mwaka jana.
Kuna kijana aligawiwa hapa? Au vijana wako wapi waliopewa?
Majina yapo kwenye reja, kwa hiyo kwenye reja tulipoangalia walionekana.
Mliwapata? Mimi nataka niulize, nataka nione vijana waliogawiwa mwaka huo wako wapi? Waliogawiwa mwaka 2011 wako wapi? Mwaka 2011, 2012 wapo? Eh? Wapo vijana waliogawiwa mwaka 2012? Wapo? Kwenye mkutano huu hapa Gedamara oye. Kwenye mkutano huu hapa yupo mtu aliyetoa shilingi 1000 moja kwa heka mwaka 2012? Yupo? Ndio au hakuna?
Kama mlikaa kwenye vikao vya serikali ya kijiji, kama wewe hukuwepo wakati kile kikao kinapitisha, usiseme kwamba kikao hamna kilichofanyika. Lakini pia kama kuna watu walipewa alafu kuna watu walikosa, wale waliokosa wanasema kwamba hakuna vijana ambao walipata, hilo ni kosa. We, kama kuna watu walipata, useme walipata, sisi wengine hatukupata, ndio hiyo hoja ya msingi. Lakini usiseme kwamba hatukupata wakati kuna vijana ambao walipata au kuna watu ambao walipata.
Eneo lile mgogoro ni lipi? Eh? Nini? Hebu aseme mmoja. Eneo lenye mgogoro ni nini?
Mheshimiwa, eneo ambalo tunalizungumzia ni eneo la Kagera ambalo linaitwa Arai. Hii 2012 ni eneo la mifugo ambayo lipo kwenye milima kule.
Haya, kwa hiyo eneo mnaloulizia nyinyi linaitwa nini?
Arai ambapo lipo
Linaitwa Arei. Arei. Eneo la Arei liko wapi?
ile miti meupe.
Haina shida. Arei liko wapi? Eneo liko wapi? Kwa hiyo hapa kumbe kuna uhuni eh? Eti kina mama ni kweli? Hapa kuna uhuni. Na nyie mnakubali? Na nyie? Aha. Jamani, muhtasari upo haupo? Muhtasari wa 2003 upo? Hilo shamba la walilogawana wanalosema linakuwa na ukubwa gani huo msitu?
Kama ekari 250.
Eka 250.
Zaidi ya 257.
Na wameanza kuchukua lini?
Mwaka jana ndio wamalizia.
Mwaka jana ndio wamegawana. Kwa hiyo habari ya 2003 sio kweli.
Sio kweli, ni halmashauri mheshimiwa.
Devota njoo bwana.
Ni halmashauri hii.
Sasa jamani mnamwona huyu mwanamama eh? Huyu ndio mkuu wa ardhi wa Babati wilaya. Zile kata zote 25 ukisikia ardhi yuko chini ya mama. Devota we. Sasa Devota, hapa pana uhuni.
Kubwa sana.
Hapa pana uhuni na hao jamaa kumbe wananifanyia mimi uhuni.
Kubwa sana mheshimiwa.
Unajua hii habari hapa watu wameongea sana. Na mimi kila siku naambiwa kila kitu kilifuata utaratibu. Lakini kumbe sio kweli.
Wamekudanganya.
Kumbe sio. Sasa mama, ratiba yako inasemaje? Najua wewe una kazi nyingi. Mimi nataka tukubaliane mambo mawili. Nataka uje hapa we mwenyewe. Kama gari huna mama, mimi nakupa gari. Fuatilia procedure za kikanuni kwenye idara yenu za kugawa eneo, kwa sababu wananchi wananiambia, ambao naamini sio waongo, wanasema mgao wa mwisho wa wakubwa kupendeleana wameufanya mwaka jana. Siamini kama wanadanganya. Umeelewa eh? Yaani inawezekana ngoma imepigwa pigwa toka mwaka 2003, si ajabu ilipigwa kidogo wananchi wakaona wakae kimya. Lakini hii ya mwaka jana kweli ilienda viral mno. Peleleza. Kama ni kweli shamba tunarudisha kijijini.
Kweli mheshimiwa.
Tunaelewana eh? Tena mimi naomba mama fanya mapema katika kipindi cha siku 18 biashara tumalize, mimi nirudi niondoe hii kitu. Kwa sababu nimegundua kumbe na mimi nimefanyiwa mchezo. Mimi mwenyewe Mimi mwenyewe nimekuwa naambiwa procedure zimefuatwa, kumbe sio.
Tumesema mkuu wa wilaya ametupuuza.
Mimi siwezi kupuuza. Mimi si nilikuwa naambiwa procedure zimefuatwa.
Waongo. Waongo kabisa.
Muhtasari uko wapi? Mwenyekiti uko wapi muhtasari? Muhtasari uko wapi? Muhtasari uko wapi? Gedamara we. Mimi naomba tutulie. Devota, siku 14 zinatosha? Jamani, mimi naomba tutulie kwa siku 14. Na naomba nikirudi siku hiyo kila mtu awepo. Maana kuna issue ya quorum kwenye maamuzi ya mkutano mkuu. Jitahidini muitane wote muwepo, tuchukue attendance, tuchukue maamuzi hapo. Hatuwezi kukubali kufanyiwa uhuni, watu wachukue ardhi kwa sababu wana vyeo wagawane, alafu mimi wananidanganya kila siku.
Wataharibu na chama chetu.
Kwa hiyo kama ni kweli hii ngoma tunachukua, tunairudisha, tunaanza upya. Tunaiweka hapa, watatuthaminishia. Kama mnataka kuiuza muiuze, watu wapande bei walipe, hela zifanye mambo mengine. Kama hakuna wa kununua, tunapanda miti na kwa eneo la hifadhi. Sawa eh? Kwa hiyo muwe na amani. Naomba tumwache mtaalamu siku 14 afanye kazi yake, ili tukichukua maamuzi tuchukue maamuzi kwa mujibu wa taarifa tutakayokuwa tumepewa.